Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kumeibuka matukio ya vifo mfululizo vya tembo kwenye eneo la Morelian katika pori tengefu la Loliondo, kitalu cha uwindaji kinachomilikiwa na kampuni ya OBC, ambapo tembo saba wamekufa kwa nyakati tofauti, huku sababu hasa za vifo hivyo hazifahamiki. Eneo la pori tengefu la Loliondo kulikotokea vifo vya wanyama hao linalopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti pamoja na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro ni eneo lenye mwingiliano wa shughuli mbalimbali za kibinadamu, hususan ufugaji pamoja na uwindaji. Ramadhani Mvungi anatuarifu zaidi.
Kaimu afisa maliasili wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro Joseph Meng'oro ameiambia Azam TV kwenye mahojiano maalum kwamba matukio ya vifo vya wanyama hawa yalianza Septemba 20 mwaka huu, ambapo alithibitisha kutokea kwa kifo cha tembo mmoja katika eneo la Morelian kijiji cha Arash, lakini Oktoba 13 na 17 ikathibitika vifo vya tembo wengine wanne.
Mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu 2018 tuliweza kuthibitisha kutokea kwa kifo cha tembo mmoja katika eneo la Morelian kijiji cha Arash, lakini mwezi uliofuata tarehe 13 na tarehe 17 mwezi wa 10 tuliweza kuthibitisha vifo vya tembo wanne.
Hata hivyo, Meng'oro ameongeza kwamba Desemba 2 mwaka huu walithibitisha vifo vya tembo wawili, ambapo inafanya jumla ya tembo waliokufa katika eneo hilo kufikia saba, na kwamba wote walikufa katika eneo hilo hilo la Morelian kijiji cha Arash tarafa ya Loliondo.
Kuanzia mwezi wa 9 hadi sasa jumla wa tembo saba walikufa katika eneo la Morelian kijiji cha Arash kilichopo katika tarafa ya Loliondo ambayo inapakana na hifadhi ya Serengeti. Na hatua zilizochukuliwa za awali, sampuli zimeshachukuliwa. Halmashauri ya wilaya Ngorongoro kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa wanyamapori TAWIRI, tayari tumechukua sampuli hizo na kupeleka maabara, na hadi sasa matokeo ya maabara hizo inaonyesha kwamba hakuna dalili zozote za ugonjwa.
Kwa upande mwingine, mkuu wa kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya kaskazini Saidi Mkeni akizungumzia matukio hayo anasema ofisi yake imepata taarifa na tayari imechukua hatua za haraka kuhakikisha meno yote ya tembo waliokufa yanapatikana na kuhifadhiwa vyema wakati uchunguzi wa madaktari wa wanyamapori ukiendelea.
Meno yote ya tembo tumeyapata, isipokuwa meno ya tembo mmoja. Ni kwamba yule tembo mmoja, wakati tumepata taarifa kwamba kuna mzoga wa tembo, tulikwenda kule kwenye eneo. Tulipofika kule tukakuta kwamba majangili wameshawahi wakachukua ile meno ya tembo mawili.
Itakumbukwa kwamba juma lililopita iliripotiwa tukio la tembo mmoja kudondoka na kufa baada ya saa kadhaa kando kando mwa barabara ya Arusha Singida katika eneo la Mbuyuni wilayani Monduli, ambapo hadi sasa chanzo cha kifo chake hakijajulikana. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.